Asante Mungu Baba kwa siku ya leo ambaye ni wewe uliyeifanya, nasi tumepata kuamka tukiwa salama, na hata sasa tuko mbele zako tukiwa tuna afya tele. Tunayo sababu ya kushukuru Yesu Kristo Masihi. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, wewe ambaye unakwenda kutufundisha sasa, yaani mimi nipungue kabisa na wewe ujae ndani ya moyo wangu, na wewe unene kupitia kinywa changu. Roho Mtakatifu, naomba kwa ajili ya watazamaji wote wanaoangalia klipu hii, Baba wabariki, jali haja ya mioyo yao, kila ambao wanalitamani Baba leo wakalipate, kila ambalo ni tamanio la mioyo yao hakika wakalipate katika jina la Yesu Kristo Masihi anayeishi. Amina. Amen. Basi siku ya leo tena tunaweza kuendelea na somo letu, boresha uchumi wako sasa. Lini? Sasa. Hizi ni nyakati za watu ambao wana imani, watu ambao wameokoka, watu ambao wanaishi maisha matakatifu, kubarikiwa kiuchumi, kwa sababu wanapobarikiwa kiuchumi watatumia fedha zao kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Wana wa Mungu, kazi ya Mungu au injili ni gharama, na tunahitaji pesa. Asikudanganye mtu, tunahitaji fedha ili tuipeleke kazi ya Mungu mbali zaidi, remote areas, huko Ukerewe, visiwani, ndani ndani. Kinachohitajika ni nini? Kinahitajika fedha. Hivyo uchumi mzuri unatakiwa. Basi tuko katika sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tuliangalia nidhamu katika kazi. Sehemu ya pili tukaangalia nidhamu katika matumizi ya muda. Tusitumie muda wetu ovyo ovyo. Na sasa tunakwenda kukazia nidhamu katika matumizi ya fedha ambazo Mungu anatubariki kwazo. Lazima tutumie fedha zetu vizuri. Lengo letu kuu ni kufundishana kwamba ni jinsi gani twaweza kuwa na nidhamu katika fedha ambazo Mungu ametubariki kwazo. Na hiyo ndiyo roho ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tabia ya Yesu Kristo Masihi. Haleluya. Yesu alikuwa sio mfujaji wa mali zake hata kidogo. Alijali hata kidogo kisipotee. Hakutapanya mali zake hovyo hovyo. Yesu Kristo Masihi alikuwa ana tabia ya utunzaji wa kila kitu chake vizuri. Hebu turejee andiko, kwa sababu naona kuna mtu fulani ana amaki Yesu tena. Ninaongelea Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mimi kwa sababu ya muda nitasoma mstari wa 12 na 13 tu. Wewe soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Yohana Mtakatifu 6, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa 12. Nao walipokwisha kushiba, akawaambia wanafunzi wakusanye vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Mstari wa 13. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vipande vya mikate, mikate mitano na shairi, vilivyowabakia wale waliokula. Angalia, huyu ni Yesu mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye mamlaka, mwenye utiisho, lakini alijali chakula. Akawaambia, mmekula mmeshiba, kusanyeni vipande vya mikate vilivyobaki, hakika kisipotee hata kimoja. Mbona wewe unakuwa mfujaji wa mali zako zile ambazo Yesu Kristu, zile ambazo Mungu Baba amekubariki? Chakula unatupa hovyo hovyo, pesa unatumia hovyo hovyo bila mpangilio. Hiyo siyo tabia ya Yesu Kristu Masihi, mwana wa Mungu. Leo unakwenda kubadili tabia yako katika jina la Yesu Kristu Masihi. Twende pamoja. Yesu Kristu Masihi Hakuwa mtapanyaji hata kidogo. Alitumia pesa zake, alitumia mali zake kwa mpangilio. Kwa nini wewe unatumia hovyo hovyo, hivi hivi, yani reja reja, haujali chochote? Angalia, ipo siku Mungu ataacha kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu kile anachokubariki haukijali. Mwana wa Mungu, kuwa mwangalizi sana. Kuna jamaa mmoja alikwenda kule Dar es Salaam, Mungu akambariki na fedha. Fedha zake akawa anazitumia kwa mabinti, anazitumia kwa vimwana, anazitumia kwa wapambe, yani hovyo hovyo, bila kujali chochote. Ni hatari sana. Watu wakamtungia jina, wakawa wanamwita PDG Kifaranga, mtoto wa kuku. Kwa nini? Kwa sababu anawamiminia pesa, anawafurahisha, anawanunulia mabia ovyo ovyo, masoda. Angalia, hao watu siku ya anguko lako hawatakuwepo, watabaki kukucheka kwamba tulikuwa tunamuangalia tu, sasa yametimia. Mwana wa Mungu, angalia sana. Basi hata nikwambie siri moja, hata kwa upande wa hawa mabinti, kwa upande wa hawa wanawake, yule ambaye anakupenda kwa dhati, yani namaanisha labda ni mchumba wako au mke wako, hawezi kuwa na kuomba hela ili afuje ovyo ovyo. Ukiona tabia kama hiyo, ujue haupendwi, ujue wewe ni buzi tu. Lakini moyo wa yule mwanamke hauko kwako. Ndio maana kila akikuona anaona pesa, yani wewe ni ATM yake. Lakini panapokuwepo na pendo la Yesu Kristo, hata hawezi kukuomba hela hovyo hovyo. Basi leo angalau nataka nikupe mfano wa matumizi, jedwali la matumizi yako ya pesa. Ni namna gani sasa utumie pesa. Kwa mfano, unalipwa shilingi 500,000 kama mshahara wako kwa mwezi. Hiyo sio ndogo, hiyo sio ndogo. Pale mwanzo tuliona mfano wa yule mwalimu aliyekuwa analipwa milioni 1 akajenga nyumba, na yule ambaye alikuwa ni meneja wa benki akilipwa milioni 9 hakuweza kujenga nyumba. Sasa unalipwa 500,000, haya tuigawe 500,000, labda fungu la 10 utoe shilingi 50,000. Sadaka zote kwa mwezi bajeti yake shilingi 50,000. Chakula chako kwa mwezi 120,000. Mambo ya kijamii, labda kuchangia mtu anaumwa, mtu amefariki, mambo ya mitaa shilingi 50,000. Nauli na mambo yako madogo madogo, labda kunyoa nywele, kunyoa ndevu, kama ni mwanamke kurekebisha nywele zako shilingi 80,000. Akiba ambayo haiguswi kwa ajili ya investment za baadaye, investment, mfuko wa investment ni lazima wa baadaye, shilingi 100,000. Matumizi ya msingi lakini hayaonekani kwa wakati huo, yani miscellaneous expenses shilingi 50,000. Jumla tunapata shilingi 500,000. Wewe mbona unasema 500,000 ni ndogo? Unaona tulivyoipangilia 500,000 ni kubwa. Sasa hii ambayo una save kwenye investment, ukisave mwaka mmoja unakuwa una 1,200,200. Nitakuja kufundisha siku nyingine kwamba wawezaje kuitumia 1,200,000 kuanza kama msingi, kuanza kama mtaji. Mwana wa Mungu, acha kutumia pesa Mungu anazokubariki hovyo hovyo. Ninatumaini nimenena na mtu fulani na kuna mtu fulani amenielewa na kuna badiliko linakwenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo Masihi anaishi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu umetufundisha. Kila mmoja anayeangalia klipu hii, kila mmoja anayeangalia video hii, hakika atabadili tabia yake sasa. Ataacha matumizi ya hovyo hovyo, kutumia pesa zake hovyo hovyo, bali sasa atazitumia kwa mpangilio, kwa jinsi ambayo wewe utafurahi. Uzidi kumbariki, uzidi kumuinua viwango hata viwango. Asante Mungu kwa sababu wana wako wanakwenda kubadilika, wana wako wanakwenda kuwa na tabia njema, Wana wako wanakwenda kuona matumizi sahihi. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umetufundisha. Katika jina la Yesu Kristo Masihi tumeomba, amen.